Kupitia challenge kubwa kwenye mahusiano sana. Umesikia vizuri? Ndio nini? Eh? Nimefika hapa nikaona umepitia challenge kwenye mahusiano sana. Ulikuwa na meet na watu ambao sio sahihi kwenye maisha yako na kuona hapo kwenye ndoa. Nikaona umepitia challenge sana kwenye mahusiano, lakini pia nikaona ujasiriamali kwako. Umeelewa? Eh? Ni kwa nini? Ujasiriamali mtu anayefanya shughuli zake mwenyewe. Eh? Ndio nini? Eh?
Nilikuwa nafanya kazi.
Ukafanya kazi. Alafu
Niliporudi nyumbani, nilikuwa naishi na mwanaume ambaye sijafunga naye ndoa. Niliporudi nyumbani, nikaenda bafuni nikaoga. Kurudi nikashangaa tu kichwani nikawa nimechanganyikiwa, nikawa nimepoteza fahamu.
Kurudi?
Nyumbani nikawa nimechanganyikiwa, nimepoteza fahamu.
Ehe.
Mpaka leo na miezi 6 sijakanyaga kazini.
Okay. Praise God, hallelujah. Ehe. Okay, ndio nasema kama sikuoni kweli kwenye ndoa. Umepitia challenge kwenye mahusiano. Umeelewa eh? Au upo kwenye ndoa?
Sijafunga naye ndoa na sasa hivi nimerudi niko nyumbani.
So what I'm saying. Mimi tutafahamiana? Eh?
Hapana.
Unafahamiana mimi na wewe? Eh?
Ndio.
Na mambo ya simu una?
Hapana.
Hauna? Kwa sababu nimejuaje haya mambo nakwambia? Even now as I'm talking to you, ninavyoongea na wewe, naona plani zako za kujishughulisha mwenyewe, sio kuajiriwa. Umeelewa? Mpango wa kufanya biashara za biashara za business. Unasikia? Naona nini nimesema? Naona biashara, sioni kuajiriwa. Eh? Praise God, hallelujah. God loves you so much, you will never be the same, and I will pray for you. Sawa eh? Ulikuwa umekata tamaa, lakini Mungu leo anaachilia neema ya kuendelea. Unasikia? Kilichokuwa ndani na kiamuru kikuachie right now. Go. Now, darkness. Leave her. Clap our hand to Jesus. Nani mkono. Nani yuko hapa?
Clap our hand to Jesus.